Sehemu ya 8. Na nikukaribishe tena mpendo wangu katika sehemu yetu ya 8 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 8, tujikumbushie sehemu ya 7 tulipoishia. Sehemu ya 7 tumeona Chivero akiwa anakumbuka ni jinsi gani alivyoumizwa na mapenzi katika kipindi cha nyuma. Tuendelee kujua nini kilichomkumba Chivero. Endelea na mimi Modo T katika sehemu hii ya 8 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 8. Hakujua maisha ya Nicole alikotoka kama alikuwa na mchumba wake aliyefahamika kwa jina la Prince, waliokuwa wanasoma wote Mbeya. Nicole alimpenda sana Prince na alikuwa tayari kufanya chochote ili Prince abaki katika maisha yake. Lakini Prince hakuonyesha kumjali kabisa Nicole na alikuwa naye kwa ajili ya pesa. Aliamini akiwa na Nicole hatopata shida ya kifedha kutokana na kwao kuwa na uwezo mzuri wa kifedha. Nicole alikuwa anaumia sana kutokana na tabia mbaya pamoja na sifa mbaya za Prince pale chuoni. Alikuwa na kikundi chake cha wahuni pale chuoni. Walihusika na kila tukio baya lililotokea pale chuoni. Walivuta bangi, madawa ya kulevya. Pia ilifikia hatua hadi walikuwa wanawapiga walimu na kuwatishia kuwaua endapo atafikisha taarifa kwa wakuu wa chuo. Mapenzi ya Prince na Nicole yalikuwa ni ya siri sana. Walifahamu wachache sana, tena rafiki wa karibu wa Nicole, na aliwakataza kabisa kusambaza taarifa juu ya mahusiano yake na Prince. Alihofia siku baba yake na mama yake wakijua ana mahusiano ya kimapenzi hawatojisikia vizuri, maana muda mwingi wakiwa nyumbani hutumia kumhasa mtoto wao kutojihusisha na mahusiano ya kimapenzi hadi atakapohitimu masomo ya elimu ya juu. Lakini alishindwa kutimiza matakwa ya wazazi wake baada ya kukutana na kijana mhuni Prince. Mwanzoni aliamini anaweza kumbadilisha na akawa mwanaume bora, maana alimpenda sana na hakuwa tayari kuachana naye kwa sababu ya tabia yake au sifa zake mbaya. Marafiki zake walimshauri aachane naye maana haendani naye, na endapo wazazi wake wakijua atawashushia heshima sana, hasa baba yake aliyekuwa ndio mkuu wa chuo katika chuo kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya. Nicole hakuwa tayari kumsikiliza mtu yoyote. Aliishi katika ndoto yake ya kumkubali Prince na kuwa mwanaume bora. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Nicole aliona maisha magumu katika mahusiano yake na Prince, maana manyanyaso yalizidi, ikafikia hatua anampiga bila hata huruma, tena mbele ya hadhara. Nicole hakukata tamaa kabisa, aliendelea kumpenda. Aliamini siku moja atakuja kubadilika na kutambua upendo wake kwake. Hakujua kama Prince yupo naye kwa ajili ya kumtumia kama kitega uchumi. Nicole aligoma kula kwa muda wa siku 3, akipingana na uamuzi wa baba yake wa kumhamisha chuo baada ya yeye kupata uhamisho kwenda Morogoro. Wazazi wake waliamini labda ni kwa ajili hataki kutengana na marafiki zake aliosoma nao kwa ushirikiano mkubwa, lakini ukweli ni kwamba Nicole hakutaka kutengana na mpenzi wake Prince. Hivyo aliamini akigoma kula baba yake atabadili msimamo wake. Lakini hakufanikiwa, maana muda ulipofika wote walihama na kwenda Morogoro, kituo kipya cha kazi cha Dr. Sangawe. Prince alifurahi sana baada ya Nicole kuondoka. Aliamini hatopata tena usumbufu, maana Nicole alikuwa akimfuatilia sana maisha yake na kumshauri kila siku aachane na kikundi chake. Siku aliyokutana kijiweni, waliongea na furaha sana. Oya, sikilizeni, Prince aliongea. Wote walikaa kimya kumsikiliza mkuu wa kikundi chao, kisha aliendelea. Leo na furaha sana. Yule mpuuzi ameshaondoka, sitomuona tena. Maana alikuwa anajifanya kama Mungu mtu. Nicole ameondoka? Sudi, rafiki yake na Prince, aliuliza. Ndiyo, mbona unashangaa sana? Yule alikuwa snitchi, anajifanya ananipenda kumbe ananisema vibaya. Kwanza mimi nilikuwa simpendi kabisa. Nilihitaji tu pesa za baba yake, maana alikuwa hajui kuzitumia. Prince aliongea. Prince, Wewe ni rafiki yangu, lakini nakwambia ukweli, huwezi kumpata mwanamke atakayekupenda kama alivyokupenda Nicole. Maana yule mwanamke ulimtesa sana, lakini bado alikupenda. Sasa hivi unafurahi kuondoka kwake, ila ipo siku utamtafuta na itakuwa umechelewa. Sudi aliongea. Mimi nimtafute kwa lipi? Yule ni kinyago tu. Kama wewe umeumia Nicole kuondoka, mfuate Morogoro. Sudi alikuwa rafiki wa karibu sana na Prince. Pamoja na ukatili aliokuwa nao, lakini hakupenda kabisa Prince alivyokuwa anamfanyia Nicole. Baada ya kujibishana na Prince, aliamua kuondoka. Prince aliendelea na maisha yake ya kawaida, lakini maneno ya Sudi yalikuwa yakimsumbua sana akilini mwake. Yalikuwa yakijirudia kila alipokaa mwenyewe, na alitafakari ni kweli alichokuwa anamfanyia Nicole hakikuwa sawa kabisa. Alitamani siku zirudi nyuma aombe msamaha kwa Nicole, lakini haikuwezekana tena, maana Nicole alikuwa tayari yupo Morogoro na yeye alibaki Mbeya. Mawazo alimtesa sana. Njia pekee ya kumsahau Nicole aliamini ni ulevi na kutafuta mwanamke mwingine, lakini hakuna mwanamke aliyekubali kuwa na Prince kutokana na sifa na tabia zake mbaya, na aliyemkubali hakudumu naye zaidi ya wiki moja. Hii hali ilimtesa sana Prince. Afya yake ilianza kudhoofika. Alipungua sana kiasi kwamba wanafunzi wenzake na watu waliomfahamu walianza kuamini rafiki yao tayari ameathirika na ugonjwa wa hatari la ukimwi. Baada ya muda alishindwa kufanya chochote kwa sababu akili yake muda wote ilikuwa ikimwaza Nicole. Uvumilivu ulimshinda. Alipanga safari ya kumfuata Nicole Morogoro na alipanga kuwashirikisha rafiki zake. Siku inayofuata hakutaka kupoteza muda. Usiku ule ule aliandika barua ya kuomba uhamisho kutoka pale Mbeya kwenda Morogoro. Wakati akiwa anaandika barua ile, alikuwa na hasira sana. Aliamini tayari amempoteza Nicole, lakini hakuwa tayari. Alikuwa tayari kutoa hata maisha ya mtu ambaye atakuwa karibu na Nicole. Siku iliyofuata Prince alichelewa kidogo kijiweni. Kila mtu alishangaa ni nini kimempata hadi kuchelewa, maana haikuwa kawaida yake. Ilibidi baadhi waende kumfuatilia nyumbani kwake kujua kapatwa na nini, lakini kabla hawajaanza kutoka kuelekea kwa Prince, walimuona kwa mbali akija akiwa ameinamisha kichwa chini kama kobe. Kilichowashangaza zaidi ni mavazi aliyoyavaa siku hiyo. Haikuwa kawaida yake. Haikuwa kawaida yake kuvaa namna ile, maana alivaa suruali ya kitambaa na shati jeupe lililong'aa kama nyota ya usiku. Chini alivaa kiatu cheusi pia kiling'aa sana. Kiukweli alipendeza sana. Alionekana kama meneja wa bank na sio Prince muhuni kama alivyozoeleka. Kaka, unatutisha vipi? Kuna usalama huko? Prince alimuuliza huku akiwa na wasiwasi sana. Hamna shida. Leo naenda kuonana na mkuu wa ISE. Ndio maana leo nimetoka na mapigo haya. Prince alijibu. Du, kuna nini tena kaka? Sudi aliuliza. Kaka, maneno yako kuhusu Nicole nimeamini na nimeshindwa kabisa kuishi bila Nicole. Hii barua ni ya uhamisho. Nimeamua kumfuata Nicole Morogoro. Aliongea kwa sauti ya chini ya kipole tofauti na alivyozoeleka. Mbona unafanya maamuzi magumu bila kutushirikisha? Na wewe unajua ndio kiongozi wa kundi letu. Sasa ukiondoka, unatuachaje? Sudi alimuuliza. Usijali, naomba mniruhusu niende. Nikamrudishe kwanza Nicole kwenye himaya yangu. Pia naenda kutengeneza mazingira kwa ajili yenu. Mambo yakiwa mazuri, tutaungana tena. Prince alijibu. Poa kaka, haina shida, kila la heri. Naamini Nicole atakuelewa na atakusamehe. Sudi alijibu. Asante sana rafiki yangu. Ila nikihitaji msaada wenu, msisite kunisaidia. Prince alijibu. Usijali mkuu, sisi tupo nyuma yako. Sudi alimjibu. Baada ya kumaliza kuongea na kupata baraka za wenzake, Prince aliondoka kuelekea kwa mkuu wa chuo kwa ajili ya kupeleka barua ya uhamisho. Mkuu wa chuo baada ya kupokea barua ile ya uhamisho wa Prince hakuwa na tatizo. Aliipitisha, lakini Prince alibidi asubiri hadi semista ya pili. Prince alimshukuru sana mkuu wa chuo, ila aliona miezi mitatu ni mingi sana.
ila hakuwa na namna zaidi ya kusubiri. Chivero aliendelea kuwa karibu na Nicole kama kawaida. Alikuwa msaada mkubwa sana kwa Nicole, maana alimsaidia kwa kila hali na alimjali sana Nicole. Mwanzoni Nicole alijua Chivero anafanya vile kwa sababu ya maagizo ya baba yake, lakini siku zilivyozidi kwenda aliona upendo wa Chivero na alijua kabisa anafanya yote kutoka moyoni mwake. Nicole katika mahusiano yake kimapenzi na Prince hakuwahi kuwa na furaha hata mara moja. Muda wote aliumizwa na vitendo vya mwanaume aliyempenda sana ambaye ndiyo Prince. Nicole alichukia sana mapenzi na aliwachukia sana wanaume kutokana na Prince alivyomtenda, na kipindi anaondoka Mbeya alijiapiza kutojihusisha tena na mahusiano ya kimapenzi. Lakini anakutana na kijana mstaarabu Chivero. Anamuonyesha ni nini maana ya upendo na kumjali sana. Anamuonyesha dalili zote za kumpenda, lakini anaogopa kumtamkia. Taratibu Nicole na yeye anaanza kumpenda Chivero, akiamini mwanaume aliyekuwa anamtafuta amempata na si mwingine ni Chivero, na anaweka nadhiri moyoni mwake, siku Chivero atakayomtamkia anampenda, hatosita hata mara moja, atampokea na kumkabidhi moyo wake. Anamsahau kabisa Prince na moyo wake unaelekea kwa Chivero. Upendo wa Chivero na Nicole unaonekana wazi kwa kila aliyewaona. Kiukweli walipendeza sana na waliendana. Lakini mambo yote anayoyafanya Chivero yampe furaha Nicole yanageuka kuwa tabu kwa Nicole, kwani anaanza kutengwa na wasichana wenzie aliowakuta na waliokuwa wakimtaka kimapenzi Chivero. Lakini hili halimkatishi tamaa kabisa Nicole, kwa sababu Chivero yupo upande wake. Chivero alijitoa kwa kila kitu ili tu Nicole awe na furaha. Hakutaka kabisa kumuona akiwa hana furaha. Pia alipenda sana Nicole afanye vizuri darasani, hivyo alitenga muda wake maalum kwa ajili ya kumfundisha Nicole. Moyo wa Chivero ulizidi kumpenda sana Nicole kadri siku zilivyozidi kwenda, na aliona kama alichelewa sana kukutana na Chivero. Alisahau kabisa maumivu ya mapenzi aliyosababishiwa na Prince. Pia siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi ndiyo furaha yake ilizidi kuongezeka. Hata matokeo yake darasani yalikuwa mazuri sana. Baba yake alifurahi sana kuona binti yake akifanya vizuri kwa kipindi kifupi, tena akiwa yupo nyuma ya wenzake kimasomo. Baada ya kupokea matokeo ya binti yake, alifurahi sana. Ilibidi amwagize mmoja wa wasaidizi wake wakamuite ili aweze kumpongeza kwa matokeo mazuri. Nicole aliitikia wito mara moja wa baba yake, na maongezi alikuwa hivi. Dr. Sangwe aliongea.
Mwanangu, hongera sana. Sikutegemea kama ungeweza kufanya vizuri katika hiki kipindi kifupi sana. Safi sana mama. Kwa matokeo haya, mama yako leo na mdogo wako watafurahi sana.
Aliongea kwa furaha sana Dr. Sangwe. Asante sana baba. Ila wa kumshukuru zaidi ni Mungu kwa kunijalia afya njema na moyo wa kuniamini naweza. Alivuta pumzi kisha kuendelea. Pia baba, bila kumsahau Chivero, amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Tangu siku ile uliyomkabidhi majukumu ya kunisaidia, amejitoa kwa moyo wake wote kunisaidia.
Oh, kumbe ni kijana mzuri.
Alimuuliza huku akitoa miwani yake kumwangalia kwa makini zaidi. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Nicole amefanya vizuri darasani na hayo yote ni baada ya Chivero kuwa karibu naye na kumsaidia zaidi. Na je, nini kitaendelea au kitatokea kati ya Nicole na Chivero? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modesti ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gassa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feeling.